Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mungu tena kwa neema ya pekee tunayopata siku kwa siku na kwa baraka za pekee. Upendo wa Mungu ni mpana na una nyanja nyingi ya kutuonyesha jinsi ambavyo anatujali, na kila siku kwa neema yake tunaona siku mpya katika uzuri na jinsi ambavyo ana mikakati mzuri kwa ajili yetu. Hajasahau mtu yoyote, anampenda kila mtu, anamjali kila mtu, anamtaka kila mtu. Na masaa haya tunapoenda kujifunza tena neno la Mungu, tupate kuomba na tuendelee kujifunza, maana Mungu anatupenda sana. Baba yetu, litukuzwe jina lako tena kwa ajili ya watoto wako ulimwenguni kote, kwa ajili yetu na tuunganisha kama ndugu. Litukuzwe jina lako kwa mpango wako mzuri kwa ajili yetu. Utubarikie tunapoenda kuona neno lako lenye nguvu itakayoturudishia amani na furaha kwa kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu, amina. Ndugu zangu, tulikuwa tunazungumzia amani. Tuliona amani katika sehemu mbili na tutaenda kuona amani sehemu ya tatu. Amani ya kwanza tuliona amani inayotokana na mtu kuwa na watu kuwa na pumziko. Amani hii inajumuisha watu wengi wanapokuwa na pumziko, wanapata pumziko. Na amani hii ilikuwa na wito ya kwamba njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao. Na amani hii pia inaleta pumziko hata pale ambapo tunapata Sabato, kwamba kupitia Sabato tunapumzika, jamii ya watu wengi wanapumzika. Tukaenda kuona amani ya pili. Amani hii ilikuwa ni amani ya upatanisho, kwamba ndugu wamegombana, wanapopatanishwa, taifa limegombana. Amani inayohitaji umoja, kwamba tupatanishwe, na tunapopatanishwa tunakuwa familia inakuwa na umoja, inakuwa na amani. Sasa kuna aina ya amani ya tatu. Hii ndiyo amani pia iliyo kubwa sana. Amani hii ni amani inayomuhusu mtu mmoja mmoja. Unaweza ukaishi na familia kubwa wakasema wana amani, lakini kuna mtu mmoja ndani ya hao watu wengi, ndani ya familia, yeye peke yake ndiye amekosa amani, lakini wengine wasijue kwamba amekosa amani. Mama anaweza kaishi katika familia, baba akafikiri kwamba familia ina amani, lakini mama peke yake yeye ndani ya moyo wake ana amani, au baba anaonyesha tu kwamba ana amani, lakini ana amani, ingawa kwa ujumla wanazungumzia kwamba kuna amani katika familia hii. Mfanyakazi katika kazi yake ana wafanyakazi wenzake wako wengi, lakini yeye peke yake kazini wanasema wana amani, lakini yeye peke yake amekosa amani. Yawezekana amekosa kutokana na namna fulani. Mawaziri wako katika baraza la mawaziri wakasema tuna amani, lakini kuna mmoja amekosa amani. Wanafunzi shuleni wanasema shule yetu ina amani, lakini kuna mwanafunzi mmoja yeye amekosa amani. Mtu mmoja katika familia kama nilivyotangulia. Sasa hawa inatafsiriwa kwamba kuna amani, lakini kuna mtu anakosa amani. Sasa Mungu kwa sababu yeye anajua kwamba kuna mmoja anaweza akakosa amani, ingawa wengine wana amani, maana kuna jambo linaweza likamkosesha mmoja amani, na hii sasa inaitwa amani ya moyoni ambayo anakuwa nayo mtu peke yake ndani ya moyo. Amani hii inapatikana kwa mtu pale ambapo yeye peke yake pia anataka naye awe na amani. Ina maana ingawa watu wanaona kwamba watu wana amani, lakini huyu amekosa amani, naye anatafutiwa amani ya peke yake kupitia somo hili, naye apate amani. Na yeye apateje amani? Amani hii inapatikanaje? Mtu anaweza akapataje peke yake pale ambapo wengine nao wana amani? Au amani hii inapatikana pale ambapo wengine pia wote wanaweza wakasema kwamba wanaona taharuki, kuna jambo fulani, lakini wewe peke yako ukabaki una amani, una amani pia. Sasa amani inapatikana kwa mtu mmoja mmoja ambaye amekosa amani pale ambapo wengi wana amani lakini amekosa amani, anatafutiwa amani ya moyoni. Au wengi wamekosa na wenyewe amani, wanasema wana amani, lakini amani imetokea tu kwa taharuki ambayo sio kwamba imetengenezwa na mtu mmoja, lakini ni taharuki iliyotokea, lakini huyu anapata amani. Inaitwa amani ya moyoni pale ambapo wengine wana amani, wewe hauna amani uipate, au watu wengi wamekosa pia amani, mnasafiri ziwani, imetokea taharuki, mawimbi, lakini wewe unatokea unapata amani. Watu wanasema kwa nini huyu ana amani lakini sisi hatuna? Hao wote wana amani kwenye hiyo taharuki, lakini wewe hauna amani. Sasa amani hii inatafutwa kwako wewe mwenyewe ili uipate. Na kuna wanaoathirika sana, wanakosa amani. Na kuna ugonjwa mmoja unaitwa ugonjwa wa sonona, inanyima watu amani, mtu anakuwa mpweke peke yake. Sasa huyu pia tunamtafutia kupitia somo la leo muda huu, naye apate amani. Inaitwa amani ya moyoni. Amani hii inajengeka katika sehemu moja, na kuna mtu mmoja ambaye alikosa amani. Naomba tumwangalie kwanza mtu mmoja anayeitwa Nehemia. Nehemia naye alikosa amani ya namna hii. Kwa nini alikosa amani? Ukisoma Nehemia 1, ukianzia fungu la kwanza, inasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni. Hapa ni kipindi ambapo Waisraeli walichukuliwa utumwani, lakini sio kwamba Nehemia alikuwa anaishi vibaya, maana yeye alikuwa na hudumu kwa mfalme, na kule walikuwa naishi vizuri tu, wanakula, wanakaa vizuri tu. Lakini alipokuwa naishi huko, Hanani mmoja wa ndugu zangu akaniijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa mwishoni waliosalia, na habari za Yerusalemu. Hakawauliza habari za ndugu zao waliopona. Kipindi wanachukuliwa kwenda utumwani kule, kuna watu ambao wenyewe hawakwenda utumwani, walibaki, wale mabaki waliobaki kwenye vita, wengine wamechukuliwa mateka, lakini wengine wakabaki. Sasa wenyewe nao walikuwa wamebaki huko Yerusalemu. Sasa anawauliza ndugu zake wamemtembelea, anawauliza habari za ndugu waliobaki huko, habari za ndugu waliobaki huko. Sasa anapoambiwa habari za ndugu waliobaki huko, wakaniambia watu wa mwishoni waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia kwa siku kadha wa kadha. Alipopokea habari hiyo, habari kuhusu ndugu zake walioko uhamishoni, waliobaki, akaketi akaanza kulia. Hapa ni katika mwezi wa Kisleu. Alibaki akilia yeye peke yake, akalia kwa siku kadha wa kadha, alafu akatulia, akabaki akalia siku kadha kadha. Na ukiendelea mbele anasema alafu akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Jana tulizungumzia kuhusiana na maombi ya kutokata tamaa, kwamba Mungu ana majibu ya maombi ya kila moja, ana majibu ya maombi ya kila mtu. Sasa naye akalia, akaomboleza kwa siku kadhaa. Ukiendelea mbele akasema naye akaendelea kumuomba Mungu. Sasa jambo hili likamkosesha amani peke yake. Wenzake wote wana amani katika ule ufalme wa Babeli ambao walikuwa huko, wana amani. Waliokuwa kuwa wamishoni huko, sio kwamba walikuwa wanaishi vibaya, walikuwa wanakula nao wana amani. Lakini yeye alipopokea habari ikamkosesha amani. Ndio maana nataka kuongelea kwamba amani anayokosa mtu mmoja kati ya watu wengi, amani ambayo unakosa mtu mmoja kati ya watu wengi, au amani ambayo unaweza ukawa nayo mtu mmoja lakini wengi wanataharuki, wamekosa amani. Amani ile nyingine ambayo unakosa pale, unapata pale ambapo unataharuki, ni ile amani ambayo Yeremia alikuwa nayo. Watu wanachukuliwa mateka, walipokuwa wanachukuliwa mateka, Yeremia yeye ana amani, ananunua uwanja. Anaona watu wanatekwa, yeye anaenda kwa mtu kununua uwanja akisema kwamba hata mnapoenda mtarudi. Ila Nehemia anapata amani kwamba hili jambo litaisha. Amani anakuwa nao, lakini watu wanaona na taharuki. Amani hii pia alikuwa nayo Yesu kipindi cha tufani kubwa baharini. Wanafunzi wanalia, wanasema nini? Wanaenda, bana, Bwana wewe wenu tunaangamia, yani sisi tunaangamia, wewe umelala. Wanakuta Yesu yeye amelala, amepumzika, lakini taharuki ipo, watu wengine wamekosa amani, yeye anapata amani. Ndio tunaenda kuangalia sasa, huyu naye amekosa amani, lakini wengi wana amani, ila yeye peke yake amekosa amani. Ndio maana tunataka kupatia mtu mmoja amani pale ambapo anaona wengine wana amani, ila yeye amekosa amani. Hata mama amekosa amani kwenye familia, baba amekosa amani, mtoto amekosa amani kwenye familia, mfanyakazi amekosa amani kwenye kazi. Kuna taarifa au jambo ambayo imekunyima amani. Sasa ukienda kwenye fungu la pili inasema, ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Maana Nehemia alikuwa mnyweshaji wa mfalme, anampelekea mfalme divai. Sasa mwezi mwingine imekuja, divai imewekwa mezani, anataka kumnywesha mfalme divai, anahudumu kwa mfalme, ni mtu ambaye anapendwa kabisa na mfalme, sio kwamba ana shida, lakini anapoenda kumpa mfalme divai, nami nikampa. Sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote, yani wakati wote hakuwa na huzuni. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako? Mfalme ana macho ya kutazama. Ndio maana ili tusaidie pia watu kupata amani, usiridhike tu kwamba familia wana amani, watazame uso. Ukiwa boss, usiridhike tu kwamba kazini kwako kuna amani, watazame uso wa wafanyakazi wako.
Ukiwa mchungaji, usiridhike tu kwamba kanisa lako lina amani, tazama uso wa shiriki wako. Ukiwa mtu sehemu fulani, usiridhike tu kwamba kuna amani. Tazama uso wako. Uso unaonyesha. Waliosoma saikolojia wanajua kwamba uso wa mtu unaonyesha alivyo. Uso wa mtu. Ukiona uso umebadilika, unaweza ukawa sehemu pia ya kurudisha amani. Yawezekana mdomo usiongee, lakini uso unazungumza. Sasa mfalme pia naye anaona uso unazungumza kwamba amani imepotea, huyu mtu amekosa amani, maana hakumzoea hivyo. Anasema, alafu nawe una ugonjwa. Mfalme anamwambia, ninapokuona hauna ugonjwa, lakini uso umekosa amani. Mimi nina amani katika ufalme wangu, mimi nina amani na kula, lakini wewe nakuona umekosa amani. Usiridhike kupewa chakula unakula, hakikisha je, anayekupa chakula na amani? Usiridhike tu kwamba wanakufanyia kazi. Jiulize, hawa wanaofanya kazi wote wana amani? Ninapoangalia uso, unaweza ukampa hata bosi wako pia amani. Ukimwangalia unaweza ukasema usiridhike tu nalipwa mshahara, lakini kuwa sehemu ya kusababisha bosi wako ukimwona uso umebadilika, mpatie amani. Mchungaji wako naye anaweza akakosa amani, lakini nyie mna amani. Mpeni amani, mpeni amani. Sasa akasema, nini hii isipokuwa ni huzuni wa moyo? Mfalme akasema, ninapokuangalia sioni kama una jambo la ugonjwa, lakini naona kama una huzuni wa moyo. Ndugu zangu, kwenye moyo watu wana huzuni, huzuni wa moyo. Kuna mambo mengi yameleta huzuni wa moyo, madeni, magonjwa, taarifa mbalimbali ulioipokea kuhusiana na namna fulani kwenye familia, kwenye kazi, kwa namna fulani. Sasa naye anamwambia, naona uso wako una huzuni wa moyo, huzuni wa moyo. Na ndio maana anasema amani ya moyo, namna ya kuwa na amani ya moyo. Anasema ndipo nikaogopa sana. Alafu ndiye anafunguka. Ukiendelea mbele anasema, nikamwambia mfalme, mfalme na uishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Anakuwa wazi. Lakini kwa nini muda wote hakuwa wazi kwa mfalme? Mfalme baada alikuwa hajamsoma, lakini alipoenda mbele ya mfalme, mfalme akiwa anachunguza akajua, alafu akawa wazi. Pale ambapo utachunguza, utatafakari, utawajali watu wako, utajali unavyokuwa na watu, na we pia unamjali bosi wako, tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa amani. Mmoja anapokosa amani inatuhusu, ili sisi pia tunaposoma kwamba amekosa amani tuwe sehemu ya kumrudishia amani. Sasa amani hii ili mtu aweze kuirudisha, anaipataje? Anatakiwa airudisheje? Amani hii tukisoma pale kitabu cha Ayubu, Ayubu anasema ili mtu apate amani hii, tunaangalia kitabu kile cha Ayubu 22 fungu la 21. Mtu anaweza akaipataje mwenyewe? Inawezekana bosi asijue bado, lakini wewe tunakutakia amani. Ufanyeje? Unaishije? Ayubu anatoa ushauri kwamba ili mtu awe na amani ya moyoni, hata pale watu wengi hawajajua. Jambo la kwanza, ndio maana wewe nakutafutia kwa leo Mungu anakutafutia amani wewe peke yako uliyekosa amani kati ya watu wengi, au watu wengi wanataharuki hapo, wewe pata amani. Inasema fungu la 21, Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo katika kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Pale ambapo unamjua Mungu kwamba Mungu ni muweza, Mungu ananipenda, Mungu ana uwezo, Mungu analeta amani, ile amani utaipata. Na nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Ukiangalia Nehemia kule, ili mfalme agundue kwamba amekosa amani na mema ilimuijia, maana mfalme alimpa neema ya kumuondolea ile huzuni. Alipopata mfadhaiko, alilia kwanza, lakini aliomba, alijua kuna Mungu. Ndio maana anapoenda kwa mfalme, mfalme anajua kwamba huyu amekosa amani, ingawa sasa anakaa katika mtazamo ambao anafikiri kwamba ana amani. Mungu anampa neema kwa mfalme. Ili upate neema pale ambapo hata kwa mume wako, kwa mke wako, kwa kazini kwako, mahali popote, katika jamii yako, kwa ndugu zako, jambo la kwanza, mjue sana Mungu. Lia, maana umepata huzuni, lakini rudi mche Mungu, rudi omba, muombe Mungu, utapata neema. Maana Mungu peke yake ndiye anayetupatia amani. Amani hii ya moyoni inatoka kwa Mungu peke yake. Ukiangalia kile kitabu cha Wafilipi 4 na ile fungu la, tukianzia fungu la 6, inasema ili upate amani, anasema usisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Usitulie nayo, isikupe huzuni. Haja yako ijulikane mbele za Mungu, isijulikane. Tulisema kwamba na maneno, Ayubu amesema na maneno ya Mungu yaweke katika moyo wako. Usiweke maneno ya watu, usiweke maneno ya watu, weka maneno ya Mungu. Sasa katika kila neno usisumbuke, ila kwa kila neno ni kwa kusali pamoja na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Hakuna mtu ambaye anaweza akakupa amani, ila amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yetu ile ambayo imekosa amani. Sasa yupo Mungu ambaye analeta amani. Sasa ukiangalia kile kitabu cha, napomalizia kile kitabu cha Yohana 16 na ile fungu la 33, neno la Mungu linamaliza kwa kusema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Mungu anataka uwe na amani, tuwe na amani ndani yake. Maana ndani yetu si tumekosa amani, ila ndani ya Mungu kuna amani. Tunapomwendea, tunapokosa amani ya moyo, tunapomwendea tunapata ile amani ya moyo. Sasa nasema hayo anatuambia ili sisi tuwe na amani ndani yake. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana moyo umekosa amani. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Huyu ambaye anatutangazia amani siku ya leo katika moyo, amani ya moyo, amani ya kila moja, amani ya mtu peke yake ndani ya moyo, pale ambapo moyo umekosa amani, anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda. Sasa anaposema ameushinda, Yesu ana uwezo wa kushinda ana hofu yako, kila ambacho kimekunyima amani. Yeye ameushinda, ameshinda hofu, uishinde, maana yeye aliushinda.
Yeye ameshinda huzuni na magonjwa na kila kitu. Sasa alfajiri ya leo pia tunapoenda kuomba, tunakuombea Mungu atusaidie ili turudishe amani ya moyo, amani ya peke yako. We uliyekosa amani, kuwa na amani, maana yupo Mungu ambaye amekutafuta pale ambapo ulikosa amani. Ingawa watu wengi wanaona una amani, lakini wewe umekosa amani. Sasa yupo Mungu ambaye ameushinda ulimwengu, anayekupatia amani. Jina la Bwana litukuzwe kwa huyu Mungu anayetupenda, anayetutafuta moja moja, na anamtafuta baba, mama, watoto, mfanyakazi, mtu katika sehemu yake alivyo, mtu katika huzuni yake alipokaa, mtu ambaye amejitenga peke yake, anakesha halali, amekosa amani, yuko kwenye nyumba peke yake, taarifa mbaya imemwijia. Yupo Mungu ambaye amekutafuta ili upate amani. Kuwa na amani, maana anakupenda, yuko na wewe hapo hapo ulipo, anakutafutia amani. Na tuombe. Baba yetu unayetupenda, unayetutafuta, unatafuta kila moja. Mama amelala hana amani, baba amelala hana amani, lakini inawezekana mama ajui, baba ajui. Mtu amekosa amani katika sehemu yake ya kazi, mtu amekosa amani kuhusiana na taarifa aliyoipokea, mtu amekosa amani kuhusiana na mwili wake mwenyewe, magonjwa yanayomsumbua. Amani imetokea moyoni, imekosekana. Ingawa wengi tunawaonyesha kwamba tuna amani, lakini uso wetu unapotusoma, unayetujua, unajua kuna moja amekosa amani, na ndio unayemtafuta alfajiri ya leo na siku ya leo. Mwingine ataipokea taarifa hii asubuhi hii, mwingine mchana, mwingine jioni, mwingine hata ndani ya miaka 20 inayokuja, maana neno hili litaishi. Baba yetu tunamwombea amani ya moyoni. Jambo lililomtoa amani, tunamwombea amani imrudie. Kama ni nguvu za giza, tunaikemea kwa jina la Yesu. Kama ni huzuni ya familia, taarifa, ukamsaidie. Utusaidie sote kwa pamoja. Ubariki watoto wako ambao unawapenda na umeruhusu kuwapa amani. Litukuzwe jina lako, hata wagonjwa na wenye shida mbalimbali, madeni, mgongano, lakini amekosa amani. Wengine ambao ameficha jambo fulani, lakini hiyo jambo inamnyima amani. Baba yetu, mtatulie na apate amani ya pekee. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina. Mungu awabariki sana na muwe na amani ya Bwana.